Na mwaka huu zinaitwa 2023. Kwa nini tumeziita 2023? Kwa sababu tuzo ambazo tunaziangalia hapa ni za mwaka jana, yaani utendaji kazi uliofanyika mwaka jana ambazo tunazievaluate mwaka huu. Kwa hiyo mtu anaweza akashangaa kwamba tuko kwa 2024 lakini tunaziita 2023 kwa sababu tunafanyia kazi vitu ambavyo vilifanyika mwaka jana. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya 2023. Tuzo hizi zimepangwa kufanyika tarehe 5 mwezi wa 4 na tutafanyia kwenye ukumbi wa St. Peters pale Oysterbay, ambapo tunatarajia kwamba mgeni rasmi vile vile awe Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye, ambaye ataambatana na viongozi waandamizi kutoka serikalini na private sector kwa ajili ya kuja kutoa hizi tuzo kwa maafisa uhusiano, lakini vile vile kwa mashirika. Kwa hiyo lakini wadau ambao wanapaswa kuhudhuria hizi tuzo ni wadau wote wa mawasiliano, habari, kwa sababu hizi tuzo zinalenga wananchi, kwa sababu mashirika yanapoboresha huduma zake au huduma zao means kwamba wananchi ndio wananufaika. Tukapoona zile category ndio tunaona picha halisi ya hizi tuzo kwamba hizi tuzo kumbe hazilengi wanataaluma, zinalenga maslahi mapana ya nchi kwa sababu vinachochea. Bahati nzuri kama nilivyosema kwamba ushindani umekuwa ni mkubwa kulinganisha na mwaka jana, kwa sababu mashirika makubwa makubwa yamejitokeza kwa ajili ya kuwania hizo tuzo kwa sababu ya umuhimu wake.
Tunajua hichi ni chombo ambacho ni professional body ambayo itaweza kusaidia practitioners kwenye hii field kuweza kukaa na kudiscuss yale ambayo yanaonekana kama ni changamoto kwa wanataaluma kwenye masuala ya uhusiano na mawasiliano, kwa sababu moja kati ya swali ambalo kila practitioner alikuwa anapaswa kulielezea ni zile changamoto ambazo anakutana nazo katika kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo kila mmoja wao kusema tayari inakuwa ni enough data kuweza kuelezea status ya profession hii kwenye nchi, lakini pia ni njia nzuri ya kutusaidia sisi wote kama wanataaluma kukaa pamoja na kuanza kuwa na mjadala na kujua njia nzuri ya kuziendea changamoto hizi. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni profession inayokuwa na inatengeneza watu ambao wana ujasiri na wana uhakika na kile ambacho wanakifanya na wameiva katika taaluma. Kwa hivyo wako tayari kuweza kuonekana na ulimwengu na wako tayari kuonyesha kile ambacho, kuonyesha nafasi ya uhusiano na mawasiliano katika taasisi. Tuna idadi ya categories 11. Category ya kwanza ni PR department setup. Category ya pili ni issues and crisis management. Category ya tatu ni media relations. Category ya nne ni use of influencers kwenye campaigns. Category ya tano ni innovative product or service. Category ya sita ni best public service campaign. Category ya saba ni emerging PR practitioner. Category ya nane ni corporate social responsibility. Category ya tisa ni best green campaign, hasa tukiangalia masuala ya mazingira sasa hivi na jinsi ambavyo ulimwengu unakwenda. Category ya 10 ni the PR and communication practitioner of the year, and the last one ni the best female PR of the year. Kwa hiyo hizi ndio categories ambazo tumekuwa tukizifanyia kazi ndani ya siku tatu, na leo ni siku ya tatu ambao bado tupo tukiendelea na kwenda kumalizia. Tukisema tumepata nominations kutoka kwa watu mbalimbali, tunamaanisha kwamba tumepata kutoka kwa mashirika ambayo ni ya serikali na mashirika ambayo ni ya binafsi, kutoka kwenye NGOs, kutoka kwenye PR firms. Kwa hivyo mchakato umekuwa ni mzuri na umekuwa very engaging. Tunashukuru kwa sababu washiriki sasa tuseme kwamba wameamini na wameendelea kuiamini PRST na wameendelea kuamini hizi awards kwamba zinafanyika katika uhaki na usawa, na ndio maana ushiriki umeongezeka. Tukiongea mwaka jana na mwaka huu, tunaona ushiriki umekuwa mkubwa sana mwaka huu.